Eva Filamu Production. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.
Ni bwana, mambo vipi popote pale ulipo, karibu katika Inside Bongo World, kipindi ambacho tunapiga msasa nini tasnia ya uigizaji nchini Tanzania na kuletea wewe zaidi ya mahojiano na wasanii ambao unaopenda, na pia tunakuonyesha yao maisha yao mbali na usanii wanafanya nini. Wiki hii tuko na nani?
Ba! Kwa nini nyumbani namna hii mjomba? Mambo mazito haya, mambo ya Dar es Salaam tena. Tena ninavyokuambia haya, watu wamemuona Kaseja wa Simba wa Dar es Salaam akirudi namna hii tena. Namna hii tena. Da, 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 da.
Wangu anaitwa Mohamed Hamis, ukipenda Tash. Tash Machapta ya?
Mambo vipi?
Shwari shwari, habari brother.
Niambie. Poa, mambo.
Mashabiki wako wanataka kujua ulianza lini uigizaji, ulijipata vipi, ulisukuma, ulijisukuma na changamoto ambazo ulipoanzia safari yako tu, tueleze imekuwaje katika sanaa.
Safari yangu ya uigizaji ni kitu ambacho unajua mimi huwa nampenda sana Vincent Kigosi Ray. Mimi katika kipindi cha Kaole kile basi nilikuwa namfuatilia sana Ray, vile anafanya vile na nini ambacho anavyoifanya. Ndio maana mimi nikaingia kwenye uigizaji. Lakini kitu ambacho cha uigizaji, kitu ambacho nimejifunza vingi sana, nikutana jamaa mmoja anaitwa Nova wa Kaole na pia yule jamaa akaniambia, bwana, kuna vitu fulani inabidi ukivifanya utakuwa msanii mzuri sana.
Mm. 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 Aha.
Nikasema vitu gani? Akaniambia vitu gani? Akaniambia bwana, cha msingi wewe kama umeamua kufanya issue, fanya issue kiserious na jinsi muonekano wako jinsi ulivyo, ukiacha mambo yako ya hapa na pale unakuwa utulii.
Mm. Na.
Lakini kama ukikomaa sehemu moja basi utakuwa utafika mbali.
Wow.
Lakini sikuishia hapo.
Mhm.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Yusuf Abdalla Embe.
Okay.
Naye kanipa msukumo mkubwa sana.
Ah.
Swebe kanipa msukumo mkubwa sana.
Ah. Uh-huh.
Benzi Benzino kanipa msukumo mkubwa sana. Na cha msingi kuwa misukumo yao hii imenipa changamoto kubwa sana mpaka kufikia hapa ambapo ndipo kuwepo.
Ah. Mm. Maisha yako utotoni yalikuwaje?
Maisha utotoni binafsi, unajua sikupata malezi ya baba na mama.
Mhm.
Hicho ndio kitu kikubwa kabisa, kwa sababu mimi nimeweza kujitegemea mwaka 98, mimi kama mimi.
Okay.
Na vitu vikubwa, kuna mambo mengi yamenikuta utotoni. Kwa sababu chakula cha mtu uli paka ulime, au labda binafsi sababu unakuwa chakula cha mjomba, basi wale wapo wa mjomba na kupiga nyanya za masalo.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Vitu vingi vinatokea, mtu labda umelala, mtu anachukua beseni na kumwagia na maji maji yake kwenye kitanda.
Wow, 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 wow.
Ukiuliza, oh bwana, hapa kwa babako, hapa kwa mamako, maisha ndio yanavyokwenda hivyo ndio yalivyo.
Ah.
Lakini yote tunasahau, tunaganga mapya ambayo yalikuwepo sasa hivi.
Okay, nataka uniambie ukiingia tu katika sanaa ni changamoto gani ambazo ulikumbana nazo wewe kama anaibuka wakati huo?
Unajua watu wengi sana waliniambia bwana, huyu bwana anamkopi sana Vincent Kigosi Ray. Unajua huyu bwana anafanya kama si kama Ray, hivi kama Ray. Unajua katika chochote ambacho binafsi tutakufanikiwa au tutakupanda katika sanaa lazima upate lilimodo wako. Lilimodo wako ni nani?
Okay, yeah.
Au sio bwana?
Okay, yeah, ndio.
Kuna watu wanampenda Nova kama Nova, watu wanacheza kama Nova, wapo wa watu.
Mm.
Lakini bado mpaka sasa hivi hawajasikika kwa sababu management yao ambayo walikuwa nayo inakuwa sio mzuri.
Okay.
Lakini cha msingi mimi nampenda Ray kutoka ndani ya moyo wangu. Nampenda sana yule brother, nampenda sana vilivyo na amenisupport kubwa sana na amenisaidia sana.
Ah. Ah, okay.
Lakini kitu kikubwa kabisa ambacho Ray mimi anifanya kama mdogo wake. Kwa chochote kile kama mdogo wake, mdogo wangu hivi na hivi, nini cheza hii, fanya hivi basi mpaka leo.
Ah. Ah.
Yeah.
Katika kabla uingie katika uchukue ushirikishwe katika movie, ni kitu gani ambacho unaangalia kwenye film? Nimekupatia script, ni kitu gani ambacho kinakuvutia ndio ukubali kushiriki katika movie?
Kwanza watu ambao binafsi wanaokuita kwenye remove wakoje? Je, wako serious na kitu ambacho unachokifanya au hawako serious na kitu ambacho unachokifanya? Kwa sababu cha msingi mtu atakwambia one fika saa 1, lakini kumbe mwenyewe akaja pale saa 5 saa 6, anakuwa mtu hayuko serious.
Mm. Okay.
Lakini fika saa 1, kwa hiyo mwenyewe kwanza binafsi mwenye kitu chako wakilisha vizuri kweli, fika saa 1 kweli, mimi nafika saa 1 kweli.
Mm. Mm.
Lakini fika saa 1 unafika saa 4 saa 5, inakuwaje? Inakuwa Wewe mwenyewe binafsi kama utakuwa upo madhubuti kwenye kazi yako, basi unakuwa hata mimi mwenyewe nitakuwa sema utanivunja nguvu sababu mwenyewe unakuwa hauko serious.
Mm. Eh. Okay.
Yeah.
Okay. Na mshiko.
Hapo hapo ndo pazito hapo.
Alipisha ngapi?
Hapo bwana ndio pazito sana kwenye noti.
Eh. Eh.
Pesa unajua mwanzo ni mgumu.
Eh. Aha.
Mwanzo ni mgumu.
Mm.
Na katika mwanzo ni mgumu kwa sababu umenyeke sana.
Mhm.
Ushafahamu?
Ndio.
Unajua kuna watu kipindi cha sasa hivi watu wanaweza akachukuliwa tu, bwana wewe handsome boy, wewe mzuri, unavaa vizuri, unapendeza, una sura mzuri nini, njoo hapa ucheze.
Ah. Ah. Ah.
Lakini kuna watu wale wasanii kabisa makingi kabisa ambao wameanza kwenye vikundi.
Eh. Mm.
Ili ni pigo kubwa sana, wale waonekane, wachukua mtu ambaye mwenye sura yake mwenye nini bali apate mshiko pale avae.
Ah, okay. Okay.
Lakini mtu ambaye mnaweza kamenyeka, hajui nini maana sanaa nini, anakuja na familia yake nini, unakuja unamchezesha sini, au sio?
Mm. Mm.
Sini kama labda mtu za sini 10 acheze.
Mm.
Akija kila sini 10 labda unampa mtu 50,000 au unampa 70,000, laki, inakuwa bado haimtoshelezi kwa sababu sini moja unampa shilingi 5,000, yeye kavaa nini?
Ah. Eh.
Usafiri wake ukoje, labda anakaa mbali.
Okay.
Inakuwa bado kwenye malipo hapa bado.
Mm.
Lakini mimi namshukuru sana Vincent Kigosi kidogo amelipa vizuri.
Amekuinua? Aya, nataka kuambia, nataka uniambie.
Amelipa vizuri.
Ndio ingia katika hii sanaa. Unahitaji nini?
Repeat again.
Ndio ingia katika hii sanaa, yaani uwe mwigizaji bora, unahitaji nini?
Kwanza kitu cha kwanza kabisa mtu uwe mwigizaji bora kabisa. Hamna kitu ambacho kinachomata sana kama elimu kwanza. Kwa sababu ukisema mtu ukijitambua na ukijielewa utajua nini ambacho cha kufanya mbele.
Mm. Mhm. Okay.
Lakini cha msingi sio mtu ambaye binafsi uwe mtu unasukumwa. Ushafahamu? Unajua kabisa bwana huyu embe bwana huyu ana njaa huyu. Subiri nimpige simu, embe njoo ushuti bwana. Basi mtu anachukua miguu tena unajundika miguu yako na kabegi nduki mbio.
Ndio.
Unakuwa bado upo kwenye sanaa kwa sababu unakuwa binafsi mtu wa kukurupuka tu.
Ah.
Kwa sababu hujui pale watu wale je, wamejiandaaje, wakoje, kitu gani ambacho binafsi labda script yao ikoje.
Mm. Ah. Mm.
Wewe unajua unakurupuka, ukaenda kule sasa madudu.
Mm.
Wakacheza madudu mtu wenyewe bwana hivi na hivi, kumbe umemkurupusha. Mtu muandae baada ya siku mbili, siku moja bwana, siku fulani unajua kushuti bwana. Sasa kuja kushuti basi kwa muda jiandaa basi kwenda shuti.
Ah. Mm.
Subiri sasa nivute kumbukumbu zangu zote, nishuti vipi?
Ah, okay. Na ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo wewe kama msanii?
Bwana, changamoto ambazo wakutana nazo mashabiki. Mashabiki bwana ni balaa.
Mm.
Upande daladala maneno, ukipanda bodaboda maneno, ukipanda bajaji maneno.
Kisa na maana
Kila maana kwa sababu mtu unajua mtu anakuambia huyu msanii, yule mbona kwenye picha ya Ray, yule mbona kwenye picha ya Kanumba huyu.
wewe msanii.
Lakini mbona anapanda daladala na sisi? Ushafahamu? Huyu bwana sasa mbona anapanda bodaboda? Mbona maisha yake yakoje? Mbona kavaa kiatu mongonyo mongonyo? Vidole vinaonekana, socks imepasuka kidogo inachungulia kama hivi, kama nyanya chungu sasa. Ni balaa ndugu yangu.
Kuna maneno.
Tuseme mashabiki tunawapa hongera sana kwa kutusupport, kwa sababu bila mashabiki sasa hamna kitu.
Mm.
Kwa sababu cha msingi unakuangalia watoto, wanakuangalia kina mama, akija mababa, basi unakuwa mtu ambaye unazidi kupanda.
Ah. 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 Haya.
Lakini kitu kikubwa kwa wasivunjike moyo.
Haya, fresh. Nataka tupumzike kidogo, lakini tutakaporejea nataka tupeleke sehemu ambayo unafanya biashara yako.
Ya, basi haina tatizo.
So mtu wangu usiondoke popote pale ulipo, tunapumzika, tutakaporejea tunaelekea katika biashara zake. So mtu mzima chill. Inside Bongo World ndio show.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.
Bwana, karibu tena, tuko na Tash kwenye show na ametuonyesha maisha yake ya sanaa na sasa nataka atuonyeshe maisha yake kama mfanyabiashara. Mtu wangu, karibu tena.
Yeah. Asante sana, asante.
Tueleze mbona nini hapa?
Hii ni barber shop ambayo tunafanya masuala ya kunyoa scrub nini na kadhalika. Unajua katika sanaa usitegemee sana sanaa, inabidi ufanye kitu kile kidogo tofauti kidogo.
Okay.
Yeah.
Mbona ukachagua barber shop ama salon?
Ipo barber shop, ipo saluni ya kike na ikiongozwa na brother wangu mwenye machapta.
Ah. Mm.
Sisi kama wasimamizi wa hapa na maisha yanaendelea.
Umekuwa na upendo sana na mambo ya salon ama ni invest?
Tumeinvest, unajua. Kuna vitu vingine ambavyo wasanii wengi sana sasa hivi binafsi wanasema wanapenda hawawi katika swala zima la kuwekeza, kwa sababu watu wengi wanajua mtu akishapata jina nini anakuwa mtu anafanya vitu ambavyo tofauti, lakini baadaye vitu kama hivi unapofanya basi inakusaidia baadaye, kwa sababu utakuwa na familia, utakuwa wazazi wako, ndugu zako nini, nakuja kutegemea.
Oh. Mm.
Je, kama ukitegemea sanaa labda umekuwa bubu kusema uwezi na kuwaje, utakuwa tayari ushapoteza kwenye kuigiza.
Okay. Okay.
Yeah.
Kabla tuzungumzie swala la kuwekeza, nataka Au take us through, tuambie labda hapa ni kinyozi, salon wapi, massage inakuwaje?
Yeah. Okay, hapa ni sehemu ya vinyozi. Vinyozi wako watano, lakini cha msingi hapa si wako watatu ambao akishirikiana na Mudi Machapta, Peter Machapta na Black Machapta ambao ndio sehemu zao za kunyoa.
Penya. Oh.
Alafu mbele hapa kuna masuala ya scrub, mafesho nini.
Okay, unatuonyesha.
Ni vitu ambavyo ni vikubwa sana. Ni vikubwa sana. Huyo dada wa masuala kama haya.
Oh, huyu ndo kiongozi huko eh?
Ndio kama matron wa hapa na vitu vikubwa ambavyo unaona kama saluni unavyoiona, saluni ya kisasa kabisa.
Ah, okay. Ah.
Ni saluni ambayo yenye mwamko mkubwa sana.
Okay.
Watu wengi wanakuja kunyoa, wanakuja kufanya masuala hayo ambayo yalikuwepo.
Ah.
Kitu kama hicho.
Okay, na gharama hapa ni inakaa mbovu eh?
Na hapana, ni simple sana gharama yake, ni easy.
Eh.
Sasa cha msingi kuwa kunyoa 5,000, scrub unajua, si vitu ambavyo ni easy sana. Mtu aje tu aje kupata huduma za hapa za Machapta ili afurahi na roho yake.
Okay. Nataka tuzungumzie kama nyinyi wasanii kuhusiana na uwekezaji, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wanakuwa kwenye sanaa kwa miaka mingi, alafu sanaa ikiisha hakuna kitu cha kujivunia. Wewe ungependa kueleza nini, ni kitu gani ambacho unahitaji kama msanii kufanya uwekezaji, alafu ni njia gani ambazo wanafaa kutumia, yaani kufuata?
Kitu cha msingi kabisa, kwanza mtu uwe jasiri. Kwa sababu mtu ukishakuwa jasiri, ambao jasiri ile unachopata kidogo, lakini kile kidogo inabidi ukiweke ili matokeo yake baadaye kikufae na uwe katika maisha mazuri.
Okay. Ah. Aha.
Unajua mtu usionekane kama useme muonekano wako wewe, mtu unavaa vizuri, unapendeza, unavaa eleni, unavaa cheni, lakini unapolala ni pabovu. Au mfano mtu labda binafsi unapendeza nini, lakini una mwelekeo wa kimaisha, unakuwa ombaomba hichi hichi saidi saidi. Watu wengine wanaweza kuomba ukiwa kwa siku ya pili, siku ya tatu anakutupa. Anajua binafsi unakuwa wewe.
Ah. Ah.
Sema kama mimi hapa. Mimi sana mpaka sasa sijacheza kama miaka miwili.
Ah.
Ushafahamu eh? Kama miaka miwili sijacheza masuala ya movie, si kwa Ray wala tangu alipokufa Mwalimu Kanumba mpaka leo sijacheza sanaa.
Okay. Ah. Ah.
Lakini cha msingi sasa hivi yupo director wangu mmoja ataniingiza kwenye mambo hayo, lakini tunaendelea, sanaa iachwe.
Bado umeacha ama bado unaendelea?
Sanaa iachwe kidogo, unapumzika, unafanya mambo mengine ya maendeleo ya baadaye.
Okay. Okay. Nataka uniambie ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo wewe kama mwekezaji katika biashara kama hizi?
Wivu. Wivu wa vijana. Unajua vijana wanakuwa na wivu sana. Kwa sababu mtu yote kama mtu ukipata maendeleo lazima kidogo mtu utapigwa sana vita.
Okay. Ah.
Baadhi ya marafiki, baadhi ya jamaa, baadhi ya ndugu, baadhi sema kuna mambo mengi yanakuwa yanatokea nyuma ya panzia.
Okay.
Lakini kitu kikubwa sasa tunaomba sana Mungu ili tuendeshe maisha yetu na gurudumu letu tuliokuwa nalo.
Okay. Familia.
Familia bado hapana. Bado mdogo.
Kuna mashabiki wako wa kike wanataka kujua mambo kama haya, labda uko na mchumba ama vipi?
Hapana, hapana, hapana. Bado sababu unajua kuna kitu kimoja, wanawake ujue wanakosoa waaminifu sana. Kwa sababu cha msingi mtu anaweza kuwa wewe moyo wako ule ukabidi ukaelekeza kwake, lakini mtu akawa hayupo na wewe pamoja. Mtu anakuwa anakupenda usoni tu kwa sababu anakupenda labda una kipato, anakupenda labda una jina kubwa nini, mtu anakupenda, lakini kumbe mapenzi na wewe hana. Kuna mtu mwingine anampenda zaidi kuliko wewe. Sasa usipoteze damu yako bure ambapo sehemu ambayo haina manufaa wala mafanikio.
Kwa tupumzike mtu wangu, lakini tutakaporejea twende tukazungumze kuhusiana na maisha yako ya nyumbani. Unatulia vipi, unafanya vipi wakati umetulia kwako? Sasa so mtu wangu usiondoke popote pale ulipo, tunarejea baada ya muda usio mrefu.